Emilio Stanley Mwai Kibaki alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1931 katika kitongoji cha Kithuri Othaya akiwa kitinda mimba wa Mama Teresia Kithinji na Kibaki Kithinji. Alisomea katika shule ya msingi ya Kathuine, shule ya kimishonari ya Karima, kisha shule ya Mathari sasa ikijulikana kama shule ya upili ya Othaya. Halikadhalika Kibaki alijipatia masomo ya ufundi wa mbao na ujenzi. Wakati wa likizo alijipatia riziki kwa kuchapa kazi ya utingo kwenye basi za Othaya Bus African Union. Baada ya kukamilisha masomo ya msingi, alijiunga na shule ya upili ya Mang'u kati ya mwaka 1947 na mwaka 1950 alipofanya mtihani wake wa mwisho na kufuzu masomo yote sita kwa daraja la kwanza, yaani first class. Baada ya masomo katika shule ya upili, mwenda zake alijiunga na chuo kikuu cha Makerere katika taifa jirani la Uganda, alikosomea uchumi, historia na sayansi ya kisiasa alikofuzu mnamo mwaka 1955 akiwa na first class honors. Alipofuzu na shahada yake nzito, aliteuliwa kama naibu meneja wa mauzo katika kampuni ya Shell East Africa, na mwaka huo huo akapata ufadhili wa kujiunga na chuo kikuu cha London School of Economics alikosomea shahada ya uzamili ya fedha za umma. Alipotamatisha masomo yake nchini Uingereza, alirejea nchini Uganda alikojiunga na chuo kikuu cha Makerere kwa mara nyingine, kipindi hiki akiwa kama naibu mhadhiri katika kitengo cha uchumi. Rais Mwai Kibaki baadaye alijitosa katika uwanja wa siasa, ila hakuzika mapenzi yake ya akademia. Alitembea na roho ya masomo popote alipoenda.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Alipochukua mikoba ya kuliongoza taifa kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya mnamo tarehe 30 mwezi Desemba mwaka wa 2002, alitoa ahadi kuu mojawapo ikiwa ni kutoa fursa kwa wanafunzi wote kujipatia masomo bila gharama yoyote.
The first day he entered State House, he told me, prepare a statement which we shall say the Minister for Education must announce free education. Whether you people have money or not, you'll tell me where money will come from.
Ni Matere Keriri aliyekuwa mfanyikazi katika ikulu ya rais akisema namna rais alivyowaamrisha wakuu wa serikali kutangaza masomo bila malipo kwa kila mwanafunzi muda mfupi tu baada ya kuingia ofisini. Ni hatua ambayo bila shaka ilisababisha Wakenya kutoka tabaka mbalimbali kumheshimu na kumpenda Rais Kibaki.
Kama Kibaki tulikuwa tungepatia 1992 tungekuwa mbali. Everybody is saying so. Kweli na manufaa kwa Kenya mzima.
Imenisaidia kulingana na watoto wangu wamesoma. Mbeleni nilikuwa nikizidi ni kuwalipia shule. Alisema watoto bado hata secondary watasoma bure.
Mambo hayakukomea hapo. Bwana Kibaki alielekeza mwanga na nuru ya masomo katika bunge la Kenya alipoanzisha taasisi ya mafunzo kama anavyoeleza aliyekuwa spika katika bunge la 10 Kenneth Marende.
Parliamentary Studies and Training Center to be a center of excellence in parliamentary training in Kenya and beyond, and in fact, Your Excellency, the first in East and Central Africa.
Na kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, mwenda zake alisaidia watu wa familia kujiendeleza kimasomo licha ya hali ya maisha kuwa magumu na machungu kama shubiri. Wataalamu wa elimu wanamwomboleza Kibaki wakisema kwamba sekta ya elimu imempoteza muhimili mkuu. Ama kweli chema hakidumu.
Hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Nipumzike nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye kazi. In order to achieve more growth and raise the standards of living of all Kenyans.
Jina langu ni Simiyu Wanjala.